Viongozi wa chama cha DAP-K ama DAPK wamemkashifu naibu rais William Ruto kwa kile walichosema ni kuifumba macho jamii ya Mulembe kwa kuunda nafasi za uongozi zisipokuwepo kwa Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa azma aliyekuwa spika wa bunge la taifa Kenneth Marende kuwa gavana wa kaunti ya Vihiga, amesema mkataba wa Kenya Kwanza kugawa nafasi za uongozi ni njama tu ya kudanganya wapiga kura wa Mulembe. Marende ambaye anawania ugavana kwa tiketi ya DAP-K amewaonya wapiga kura wa magharibi kuwa makini wasipotoshe na wanasiasa wenye ubinafsi wasiojali maslahi yao. Aidha, Marende amemteua Humphrey Kisia kuwa mgombea mwenza wake.
Basi wale wengine wamechezwa bwana, wale walienda kule Kenya Kwanza wameambiwa eti walete 70% wapewe 30%. Hiyo hesabu inaingiana kweli jamani? Hiyo hesabu inaingiana? I think they have been duped. Walikuwa wanapinga BBI na sasa wanatumia model ya BBI kugawana madaraka wenyewe.
Aliyekuwa spika na akachukua kura ya kupitisha hiyo constitution alikuwa mtoto wenu mimi. Mimi ndio nilisimamia hiyo debate, ndio tukapata katiba mpya. Na mkumbuke hiyo katiba mpya tukipitisha, Kenya Kwanza, kiongozi wake alikuwa anapinga hiyo katiba.